Kenya is well placed in Africa to develop Swahili language and the profession of translation and interpretation. This was affirmed during the Third African International Translation Conference taking place in Mombasa that has brought together language professionals from around the globe. Fatuma Bugu reports.
Conference organized by the East Africa Interpreters and Translators Association, represented by more than 20 countries. The participants deliberated on ways to develop Swahili and the profession of translation and interpretation in Africa.
Kuja pamoja ili tuweze kujifunza mbinu mbalimbali za ufasiri, mbinu mbalimbali za ukalimani, taaluma ambazo bado hazijaota mizizi sana.
Technology giants kama Google kwa mfano wanatengeneza tools nyingi ambazo zinahitaji kutumika katika nchi zetu barani Afrika. Zile tools zitatumika vizuri kama wale ambao wanahitaji kuzitumia wanaelewa na hiyo lugha.
Kiswahili is one of the most widely used African languages, with over 200 million speakers, encompassing more than a dozen main dialects. But according to the statistics provided, Swahili is number 7 among the languages listed in the 50 countries where interpretation research was done.
Tuna kazi ya kufanya, na kazi ni nini? Ni lugha zetu zianze kuandikwa. Kwa sababu sasa hivi wewe ukiwa unaenda mahali na uweke ile map ile ya Google, itaongea Kichonyi? Inaongea lugha ya kigeni.
Na NMG iko mstari wa mbele katika ule mpito wa kutoka katika vyombo vya habari vilivyozoeleka kuingia mtandaoni na kuleta wadau kama hawa kwenye mtandao, kwenye utafsiri, ukalimani na kukuza Kiswahili.
Kutoka leo, hebu kipatie Kiswahili mtazamo tofauti, kama wazungu kutoka mataifa ya ughaibuni wanakithamini Kiswahili.
NMG, which has media outlets in the African region under the mission Media of Africa for Africa, supports the interpretation profession as a way of enhancing the usage of Swahili language in the digital transformation.
Tuanze idara ya utafsiri na ukalimani kama kitega uchumi kwa Nation Media Group, na nina imani kwamba hili litasikika kwenye ngazi zote za kutoka chini mpaka juu.
Tuko tayari kwamba tuwe mstari wa mbele kushikana na wanataaluma wote ambao wanatajwa kuwa takriban 2000 waliojisajili ambao hawajajisajili kuwa mstari wa mbele na kukuza Kiswahili moja kwa moja kikue kiwe taaluma ya kutajika nchini Kenya.
The conference has demonstrated the existence of opportunities for the continent of Africa to develop Swahili even more so in the digital age.
Interrogate the position of the African languages, their uses, how they are represented in the digital media, such as on websites. Internationally, we can see that there is a massive growth opportunity.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.